Mabasi haya yamekuwa ni tegemeo kwa mamia ya wakazi wa Dar es Salaam wanapoenda kwenye shughuli zao mbalimbali, lakini wana mitazamo tofauti juu ya huduma wanazozipata.
Kucheleweshwa kwa magari na kukaa kituoni muda mrefu. Okay, tuone hayo basi yakiongezeka itakuwaje, lakini kwa sasa bado changamoto ya usafiri mwendokasi ni shida.
Haiwezekani ikawa gari ikawa mwendo kasi halafu unatumia lisali moja au nusu saa unasubiria gari. Hiyo ishakuwa mwendo kasi sasa.
Mi naona bora tu angeachia magari ya kawaida tu yaendelee pia, tunapata shida.
Sekta ya usafirishaji ni miongoni mwa sekta zinazotazamwa kwa jicho la pekee. Hii ni kutokana na umuhimu wake, licha ya kwamba zipo changamoto zinazojitokeza katika sekta hiyo, ikiwa ni pamoja na msongamano unaosababishwa na uchache wa mabasi. Na sasa UDART imekuja na suluhisho la kudumu la kutatua changamoto hizo.
Nilipokuja kwenye taasisi hii nimekuta yako mabasi 70 yako juu ya mawe, yako grounded. Kwa hiyo kwa masiku hayo machache ambayo nimekaa na wenzangu kwenye management, tumeshaweka mkakati na tumeshaanza kuyafanyia kazi. Kati ya hayo 70 mabasi 40 yaingie barabarani mwezi ujao. Na average sasa hivi mabasi yanayorun ni mabasi 100 mpaka 110 on average. Fleet ya mabasi mpya yote yatakuwa ni CNG friendly user buses. Hatutakuwa tena na hii diesel au petroli au mafuta kwa ujumla wake ambayo yanatumia gharama kubwa.
Katika hatua nyingine, UDART imebainisha mkakati wa kurejesha kadi badala ya kutumia tiketi za karatasi, huku pia ikijipanga kuongeza idadi ya madereva na mafundi wanawake kutokana na umuhimu wao.
Tumekubaliana kwamba ndani ya mwezi ujao, kwa maana mwezi wa 5, tunakwenda kuanza matumizi ya kadi kwenye mwendo kasi. Tutaweza kuondoa paper tickets kwenye system yetu. Sasa paper tickets au tiketi za vikaratasi zina changamoto nyingi. Moja, kuna uvujaji wa mapato, watumishi wasio waaminifu pengine wanacheza michezo ambayo sio. Sasa takwimu zinaonyesha madereva na mafundi wanawake hawazidi 6%. Kwa hiyo target yetu ndani ya miaka miwili mitatu, kadri Mungu atakavyotujalia, ni kuongeza participation iende mpaka at least 30%.
Abiria wanaotumia usafiri huo kwa siku ni 200,000 hadi 220,000, ambapo kwa safari moja basi linabeba abiria 150 hadi 200. Rebecca Mbembela, Azam News, Dar es Salaam.